Mabadiliko ya tabia nchi yanatajwa kuwa sababu mojawapo ya eneo la Ngorongoro kupata mvua nyingi ambazo hazijashuhudiwa katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Dr. Fred Manongi pamoja na wataalamu wake wa barabara za ndani ya mamlaka wanasema matumaini ni kwamba miundombinu inayoboreshwa sasa itadumu kwa miaka 15 ijayo.
Tumejikita sana kwenye zile barabara ambazo zilikuwa zina changamoto kubwa, na zaidi ni hii barabara inayotoka Lerai inaenda Ngoitoktok. Kwa hiyo kitu tulichofanya ni kuipandisha juu kidogo. Kwa hiyo tunamalizia baada ya kuja kufika tarehe 27, 28 tutakuwa tumekamilisha hii barabara, itakuwa inapitika bila shida kabisa.
Na mkakati wetu pia ni kuongeza yale maeneo ambayo maji yalikuja kuzidi yakatengeneza bwawa, kuhakikisha pia tunaongeza seli nyingi za kalavati.
Kuhusu suala la ujio wa watalii baada ya janga la corona, NCAA inasema katika majuma matatu yajayo eneo hilo litafurika watalii.
Kwa kipindi cha miezi kadhaa iliyopita, eneo hili la mamlaka hifadhi Ngorongoro ndani ya Kreta ni kama lilipata misukosuko ya aina tofauti. Kwanza barabara kuto kupitika kwa urahisi, lakini sasa janga la corona. Lakini kwa sasa barabara zitapitika kutokana na maboresho ya miundombinu hii, lakini wakati huu ikielezwa kwamba wako watalii ama wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao wameonyesha nia ya kufika katika eneo hili kwa shughuli za utalii. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.